Unafanya kazi private hospital na uko na kiburi. Ushawaienda private hospital unapata receptionist ama accountant wako na roho kama za wachawi. As in, hata unashangaa. Kama unafanya kazi private hospital unastahili kujua mtu anataka service mzuri, na kama angetaka madharau angeenda kwa government hospital. Hey, watu wengine hawana courtesy, hata wanastahili washikwe. As in, unapata receptionist ako na roho chafu anakuongelesha venye anataka, ni kama ana face midlife crisis ama wengine wana face yale menopause. As in, hao watu wanastahili hata wafutwe, washikwe hata na government. Unapata mwanaume anafanya kazi kwa private hospital ako na attitude kama mwanamke, ni kama ako na shida ya hormones. As in, unaboeka mpaka unashangaa unashindwa ai, na venye wana overcharge kwanza mm? Kama unapata services ya 500 kwao ni 1500 na bado mtu ako na kiburi. As in, najua customer wanaweza kuwa stubborn but it's all about money, my dear friend. As long as mtu anakupea pesa na unamuovercharge, kuwa na courtesy, nyamaza, tolerate hiyo nonsense, hata kama ako na nonsense, it's all about money. Lakini sasa unapata mtu amekuongelesha vibaya mpaka unashindwa, na ukienda kucomplain ni kama watu wengine hata wanakuanga wameajiriwa ni family members. Unapata kama mtu kanaongea venye kanataka. My dear friend, hiyo ni kukosa courtesy, hata unastahili ushikwe. Kuwa na courtesy kwa sababu mtu amekuja hapo juu ya pesa. Ngoja usikie kama tia roho chafu. Watu wengine uko na madhara usikatai, but swallow your pride kwa sababu you are there for money. Hata saa zingine unashangaa umeenda private hospital, na hii ina apply hata kwa government, kwa private institution zote. Unastukia umeenda place, ai, unashangaa hao watu wanajua ile pesa unatumia eh, hata ungeenda kwa government ungetumia hizo pesa zote, as in wana overcharge na hawana courtesy. Nataka niwaambie wale watu mumeajiri watu, kuweni careful na muangalie hizo kamera muone venye wanatreat wateja. Kitu ya kwanza, kama ni private hospital ama private institution yote, mnastahili kuwa careful, mnaangalia hizo CCTV camera. Si ati unastukia mtu ni accountant ama ni receptionist but yako na roho chafu kama ya mchawi na ako bado kazi, afutwe na achukuliwe hatua. It's all about kuwa na courtesy kama ni private institution. Watu usikia wana courtesy, unatusiana na una overchargeana. Usikie nilikuja kurealize watu wengine wako na shida ya kichwa. Si ukuwe na courtesy bana. It's all about money. Kwanza unastukia services zenye mumepeana, hmm? Ni mshahara ya mtu mmoja. We mshahara yako imetosha, mtu ametumia more than 15,000 na uko hapa bado unamuongelesha venye unataka. Wewe na poverty mnamulikana, kwa sababu siku yako itafika tu, utamulikwa na utafutwa. Kamati ya roho chafu itasema wana